Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na usajili ambao umeweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Simba, tunaona kwa upande mwingine wapo katika maboresho ya kukiboresha kikosi chao, ambapo Simba tunaona kwa upande mwingine wanataka kuirudisha Simba mpya, Simba ambayo moja kwa moja itakwenda kufanya vizuri na kutoa challenge kwa vile vilabu ambavyo watakwenda kucheza navyo kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba wamefanikiwa kumsajili kiungo Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22, ambapo mchezaji huyu amekubaliana kujiunga na klabu ya soka ya Simba, ambapo mchezaji huyu anatokea katika klabu ya Stella Adma ya pale nchini Ivory Coast. Na mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Jean Charles Ahoua alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance kwa msimu 2023 2024. Mchezaji huyu tunaona akiwa na klabu ya Stella amefanikiwa kuhusika katika magoli 21 katika ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast. Mchezaji huyu tunaona alifanikiwa kufunga mabao 12 na kutoa assist 9, kwa maana kwamba amehusika katika magoli 21 ambayo klabu yake Stella ilifunga. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Simba wamefanikiwa kumsajili kiungo huyu mwenye umri wa miaka 22, na za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Clatous Chama, ambapo kwa sasa Chama inatajwa kwamba nyota huyo anakwenda kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine ameweza kuzikata ofa kibao na kuichagua ofa ya kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club iliyopo jijini Dar es Salaam. Mchezaji huyu tunaona kwa upande mwingine za ndani kabisa amesaini mkataba wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 3 na amethibitisha kwamba Simba ni klabu kubwa, klabu ambayo kwa upande mwingine amefurahia kupata saini katika klabu hiyo. Ukiachana na mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua, klabu ya soka ya Simba vile vile wamefanikiwa kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji raia wa Nigeria, kiungo anaofahamika kwa jina la AUGUSTINE OKEJEPHA. AUGUSTINE OKEJEPHA ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa katika top performance katika kikosi cha River United ya pale nchini Nigeria, na klabu ya soka ya Simba wameweza kuvutiwa na uwezo wake na mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine amesaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 3, na Simba wameilipa klabu ya soka ya River United dola 270,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 725 kwa fedha za Kitanzania. Na mchezaji za ndani kabisa ni kwamba Okejepha atakuwa akilipwa milioni 16 kwa mwezi ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona Simba wamefanikiwa vile vile kukamilisha usajili wa kiungo huyu ambaye naye pia anakwenda kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo tunaona Simba moja kwa moja wamekamilisha usajili wa mchezaji huyu AUGUSTINE OKEJEPHA. Ukiachana na AUGUSTINE OKEJEPHA, klabu ya soka ya Simba vile vile imefanikiwa kumnasa fullback wa kushoto. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Valentine Nouma. Valentine Nouma ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, na kwa upande mwingine mchezaji huyu anakwenda kusaidiana na Mohamed Hussein Tshabalala katika eneo la fullback namba 3. Mchezaji huyu ni raia wa Burkina Faso, ambapo kwa upande mwingine alikuwa akicheza katika klabu ya soka Santi Elo Lupopo ya pale nchini Kongo. Na tunaona kwa upande mwingine Simba wameweza kufanya mazungumzo naye mchezaji huyu na tayari amekubali kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezaji huyu anasifika zaidi kwa kupandisha mashambulizi, yani anashambulia kwa haraka zaidi, na ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini kumpata kwake basi moja kwa moja katika eneo la fullback ya kushoto atakwenda kusaidiana na mwamba Mohamed Hussein Tshabalala ili kuweza kuitengeneza Simba nzuri. Kwa hiyo ndio hivyo, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kupata saini za wachezaji watatu wa kigeni, ambapo wachezaji hao ukiangalia kiumri ni wadogo, ni wachezaji ambao moja kwa moja Simba wanaamini watakwenda kufanya jambo kubwa na kukitengeneza kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea katika msimu mpya 2024 2025. Tuambie neno la comment kwa upande wako kwa wachezaji hao watatu ambao Simba wameweza kukamilisha sajili zao. Je, kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akitambulisha wa kwanza kati ya mchezaji anayofahamika kwa jina la Valentine Nouma, mchezaji anayofahamika kwa jina la AUGUSTINE Okejepha ama au mchezaji anayefahamika kwa jina la Jean Charles Ahoua. Je, kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona kitambulisho wa kwanza? Comment katika comment section na sitakuja kuyasoma maoni yako.